Haya, katika aya hizi pia kuna ushahidi wa kwamba al-aqbat au taqriru al-haqa'iq at-tarikhiyya bidiyanati al-Qibt al-wathaniyya, kuna kuthibitisha hakika za kihistoria kuhusu dini za Makipti, Makopti wale. Sema Qibti ni umma, ni mbari kuu kabisa katika mbari zile. Watu wanajua historia, ukisema mbari wanaelewa ni kitu gani. Naelewa ukisema mbari, historia za mataifa ya kale na makabila. Katika mbari kuu kabisa ni Kipti. Ukiangalia ule mzizi wa historia ya wanadamu, majina yanatajwa hapa, lakini uhalisia uko hivi kwamba Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, katika watoto wake wale wanne wa kiume, mmoja aliangamizwa alipomwambia ya bunayya arkam ma'ana wala takun ma'al kafirin, akasema saawi ila jabalin ya'simuni min alma, qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Hakuna atakayeokoka leo. Njoo huku, asema mimi nitapanda juu ya jabali pale, juu ya mlima ule. Ambapo hakuna atakayesalimika leo, ila yule atakayerehemewa akaingia huku. Wahala bainahum almawj fakana min almughraqin, maji yakaingia katikati, mawimbi yale, mtoto yule akawa katika walioangamia. Wakabaki watoto wake watatu wanaoita Ham, Sam na Yafeth. Ham, Sam na Ham na Yafeth. Sasa Ham ndio wanasema ndiye baba wa watu weusi wengi wakiwemo wa Afrika, na miongoni mwa hao ni Qibti. Miongoni mwa watoto wa Ham wa kale kabisa ni Qibt, makazi yake yalikuwa Misri. Sawa. Sasa ni uzao mkubwa, ndio uzao uliotoka mafarao, mafirauna pia wametoka hapo, na ndio wajenga pyramid za kule Misri. Kina Nimrod ni uzao wa Ham. Nimrod mfalme wa Babel huko wakati wa Ibrahim, pia ni katika uzao wake. Kina Kush na wengineo, uzao mkubwa, taifa kubwa. Sawa. Sasa diana ya Makupt ilikuwa katika mataifa yaliyoathirika na shirki, Kopt nao wakati wa Yusuf. Lakini wakati ule wa Yusuf alayhi salatu wassalam yuko pale, Makopti walikuwa katika diana ya wathania, wakiabudu mizimu. Hii ndio historia inavyoonyesha, kama wanavyoeleza wanahistoria na wataalamu. Kana almisriyuna alqudama wa minhum almuasiruna li Yusuf alayhi salam min ahli at-tathlith, walikuwa wao wanaabudu, wanaamini miungu mitatu, si Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na hivi ndivyo walivyokuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam akaitumia fursa ile kuipiga diana ile na kuvunja mzizi ule wa shirki. Na kulikuwa kuna umma wa Asabia katika Alkaldaniyun, Ashuriyin, Alkaldaniyin, Alashuriyin, na kuna Waqibti wana miungu wao, wanasema takriban 30. Ndio maana akamwambia arbabu mutafarriqun, miungu tofauti tofauti. Khairun, ndiye anayekuwa na khairi watu kuabudu, au walikuwa khairi ni kumwabudu mmoja alwahid alqahhar. Sawa. Kwa akazungumzia kwa mujibu wa vile walivyokuwa wakiabudu, ya sahiba sijni arbabu mutafarriqun khairun amillahu alwahid alqahhar. Hivi miungu tofauti tofauti yenye kufarikiana ndio bora kuabudiwa, au Mungu mmoja aliyempweke mwenye kuwatenza nguvu waja? Jawabu bila shaka ni Mungu mmoja peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, ndiye kheri, kwa sababu hawa walikuwa wakiabudu miungu tofauti tofauti. Lakini pia katika hili tunajifunza kuwa yambaghi mukhatabatu nnas ala qadri uqulihim, mtu anatakiwa azungumze na watu kwa kiasi cha akili zao, kiasi cha uelewa wao na ufahamu wao. Ukiwatoa watu nje ya ufahamu wao, Ukazungumza maneno nje ya ufahamu wao, wanaweza kukuua, wanaweza kukupiga, wanaweza kukufuru kwa sababu umezungumza hukuzingatia uwezo wao wa kiakili. Kwa hiyo daia ila Allah azza wa jalla awe na huruma na watu. Man arada bilkalam, anayetaka kuzungumza maneno, falyurai hadha, alichunge hili, asiwaletee watu mambo yako nje ya uwezo wao na akili zao, watakufuru. Hadithu nnas ala qadri uqulihim. Kwa uslubu aliotumia Yusuf alayhi salatu wassalam wa kuhoji arbabu mutafarriquna khairun am Allahu alwahid alqahhar, pale kwa kuzingatia zile akili zao tu. Kuleta ulinganishi ule ni kutaka kuzilielea na kuziengaenga akili zao apate kueleweka. Lakini pia katika aya hizi tunaona kwamba tauhidur rububiyya haimsaidii mtu na kumuokoa na ukafiri. Ni lazima akubali kumpwekesha Allah kwenye ibada pia. Tauhid rububiyya maana yake ni nini? Ni kuamini kwamba Mungu yupo na yeye ndiye aliyeumba na yeye ndiye anayeruzuku, yeye ndiye anayehuisha na yeye ndiye anayefisha. Watu wengi wanaamini hivi, sio? Kuamini hivi peke yake hakutoshi. Mungu yupo, tuamini Mungu yupo. Ndiye mmiliki wa vyote, tuamini ndiye mmiliki wa vyote. Yeye ndiye anayeruzuku, yeye ndiye anayehuisha, anaumba viumbe vikazaliwa vikawa hai, sawa, na yeye ndiye anayefisha, ndiye anayeua, tuamini hivyo. Lakini hilo peke yake halimtoshi kumfanya mtu abaki katika Uislamu. Vipi? Kwani si ndio Uislamu wenyewe? Hapana, bado. Mpaka aamini tena kuwa huyo anayeumba, anayeruzuku, mmiliki wa kila kitu, anayehuisha, anayefisha, ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake, na chochote kitakachoabudiwa kinyume na yeye kimeabudiwa kwa batil. Dhalika bi anna Allaha huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Huamini hivyo, na hilo ni kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahiki kuabudiwa peke yake, ndiye wa haki, na chochote kinachoabudiwa kinyume chake hicho ni cha batil. Hapo tauhidi imesimama sawa sawa. Na kikuamini kwamba Mungu yupo anaruzuku, Mungu yupo ndiye ananuisha, anahufisha, alafu kumbe waamini kwamba kuna seuta naye afaa kutambikiwa, kuna tambiko la kingo kisebengo, hivyo vinyamkera, sio? Ukizungumza hivyo kwenye makabila yao washajua kwamba hapo ile ni tambiko la kabila gani, hapa tutambika kwa nani. Kuna watu lazima wakatambike katika mizimu yao, wakaombe, tena waombe ibada hasa. Njaa imeingia, tusaidie, maradhi yameingia, kuna mtu anakwenda kuombwa. Hii sio sawa kabisa. Mvua zimekata, hakuna mvua, leteni mvua, ama leteni ng'ombe, ng'ombe saba, tuachie mvua hizo. Sisi tunajua kwenye Qur'ani kwamba yunazzilul ghaith, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anateremsha mvua. Tena yunazzilu al-ghaitha biqadari ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala yabsutu ar-rizqa biqadari ma yasha. Sema walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard. Lau Allah angeikunjua riziki kwa watu, watu wote wakawa matajiri, watu wangefanya dhulma katika hii ardhi. Walakin yunazzilu biqadari ma yasha. Sawa? Katika faida tunayoipata kwenye aya 39, yambaghi ala alalimi alla yabkhala biilmi, walau kana ghariban. Inatakikana kwa msomi asiwe bakhili kwenye ilmu yake, aitoe wakati wowote, hata kama akiwa ni mgeni. Unayo ilmu, itoe, usiifiche. Yusuf alayhi salatu wassalam alipotakiwa kutoa ilmu, aliitoa elimu yake tena huko gerezani, hakuambia subirini tutoke gerezani, sio mahali pa kusoma. Akaimwaga elimu yake pale, ikaleta manufaa. Na alimu anatakiwa yabdau bil ahammi fal aham. Katika misingi ya dawa na ilmu, atakiwa mtoaji wa ilmu aanze na jambo muhimu zaidi, kisha linalofuatia kwa umuhimu kubwa la muhimu zaidi, anza na hilo. Kwa mtu anakapoulizwa, muulizaji amemuuliza swali zuri, lakini ukimtazama huyu ana jambo kubwa zaidi analolihitajia kuliko hili analoliuliza, anza na hilo. Si mtu hajijui yeye kwa kuwa yeye ni mjinga mathalan, hajitambui katika hilo, waona kwamba huyu ana shida fulani huyu. Anza na hiyo, kama ikiwa ni kubwa zaidi itatue hiyo, alafu fuatie nyingine. Lakini pia bado tuko kwenye tauhid. Ad-da'watu ila at-tauhid hiya sabilu al-mursalin jami'an fi al-islah. Da'wa kulinganiza kwenye tauhid, kuwalingania watu kwenye tauhid ndio njia ya mitume wote katika kuutengeneza umma. Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Manhajul Anbiya fi ad-da'wati ila Allah amelieleza hili. Asha hadha an-nabiy al-karim alayhi salatu wassalam fi al-qusur وعارف مقاصد الحكم والحكام عن كثب، وذاق من ويلاتهم كيدا وظلما واضطهادا وسجنا، وعاش بين ظهراني أمة وثنية تعبد الأصنام والأبقار والكواكب. فمن أين ينطلق للإصلاح؟ ومن أين تكون نقطة البداية؟ هل يبدأ الدعوة إلى الله وهو مسجون ظلما ويشاركه في السجن مظلومون مثله من إثارتهم وتهييجهم على الحكام؟ Ukirejea katika Manhajul Anbiya fi ad-da'wati ila Allah cha Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, amemuelezea Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, akasema huyu nabii huyu mkarimu, nabii mtukufu, ameishi kwenye makasri ya kifalme, anajua uharibifu ulioko, uharibifu wa kihukumu na watawala wenyewe, vitimbi vilivyoko, mambo machafu yaliyoko, dhulma na ukandamizaji. Ameishi kwenye gereza, lakini anajua kwamba watu wanaishi kwenye kuabudu mizimu, wanaabudu masanamu, wanaabudu nyota. Aanzie wapi kwenye kulingania? Na anajua yeye na wenzake wamefungwa kwa dhulma, yeye ikafungwa kwa dhulma na wenzake wamefungwa kwa dhulma. Sasa wakati uko gerezani, wewe waona kwamba katika ulinganizi wake aanzie wapi? Kama wewe ungeanzia wapi? Ushapata fursa ya watu wawili kukusikiliza. Je, aanze kwenye kuwahamasisha wale wafungwa wenzake wafanye uasi dhidi ya utawala kwa sababu wamefungwa kwa dhulma? Basi sisi tusikubali bwana, tukitoka hapa lazima tuwe na mpango, lazima mtawala tumngoe. Nini sisi tumeonewa? Angalia kama mimi nilipofungwa ilikuwa hivi na hivi na hivi, yule mwanamke 1 2 3. Naona wapange njama kwamba tukitoka sisi tukalipize. Huku umma unatokota kwa shirki, kule kuna vitimbi vya wanawake na ufisadi na uchafu. Je, akitoka pale au katika mnasaba kama ule aanze kuzungumzia uchafu wa wale wanawake, awatie maneno wale, kwanza mfalme mwenyewe dayuthi yule hana ghera, mke wake hivi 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 hivi. Na hakika kama ni wewe uliokosa tauhidi na misingi ya dawa, ungeanza huko. Na ndio dawa za wanaharakati. Lile jambo kubwa kabisa wao huwa wanalifumbia macho, jambo la tauhidi.
Yusuf alayhi salatu wassalam yeye aliliona hilo, aliona yote hayo, lakini akaona mahali pa kuanzia ni kwenye tauhid, kwa sababu tauhid ndio kama kigogo kikuu kile, au ndio shina. Wa idha wenyewe wanasema kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waj, vipi kivuli kitanyooka? Kivuli kitanyooka na hali ya kuwa mti umepinda, mwangaza wapige katika mti pwa pale. Sasa ule mti umekwenda umepinda, umelala, umekwenda mrama. Wewe wadhani kwamba kivuli kitanyoka? Kivuli hakiwezi kunyooka kama mti umepinda. Kwa hiyo lazima tunyooshe mti, kivuli kinyooke. Kwa mambo yote haya lazima atakwenda kombo tu, kiakhlaki, kiutawala, kitabia, kwa sababu ndani kuna kidudu chaitwa shirki, kuna virus pale, lazima itolewe. Yusuf alayhi salatu wassalam, kwa kuwa yeye ni katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, akaona kwanza islahi ianze kwenye tauhid. Kwa ad-da'watu ila at-tauhid hiya sabilu al-mursalina jami'an fi al-islah. Ad-da'watu ila at-tauhid hiya sabilu al-mursalina jami'an fi al-islah. Kuwalingania watu kwenye tauhidi ndiyo njia ya mitume wote katika kulitengeneza jambo. Amara alla ta'budu illa iyyah dhalika ad-din al-qayyim. Allah ameamrisha kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye tu, na hiyo ndio dini ilikuwa sawa sawa. Faida ngapi? Na leo tumesoma ngapi? 13. Bayanu anna al-mushrikina fi kulli zamanin wa makan ma yattabi'una fi ibadati ghairi llahi illa ahwa'ahum. Hii ni kubainisha ya kwamba washirikina zama zote na sehemu zote wanapoabudu vingine visivyokuwa Allah ni kwa sababu wanafuata matamanio ya nafsi zao. Ni matamanio tu. Twende tukatambike, twende tukaabudu. Hakuna chochote cha maana zaidi ya kufuata matamanio yao. Sasa wewe unakwenda kwenye mzimu, pengine labda una miaka 200 au miaka 300 mzimu, kwa kuwa wamezikwa mababu wa kale miaka 200 iliyopita, sio? Wewe umepata matatizo ukaona sasa hapa matatizo yangu hayawezi kuisha mpaka niende mahali fulani nikawaombe, nipeleke mbuzi, nipeleke dhabihu kule, nipeleke kondoo, nipeleke ng'ombe, nini? Na matatizo mimi nauguliwa, watoto waumwa tu hawaponi, yule ana degedege, yule ana hiki. Pengine huyo unakwenda kumuomba akafa na kipindupindu. Haiwezekani. Kilichomuua huyo babu unakwenda kumuomba alikufa na ugonjwa wa kuharisha, kuhara. Kaharisha wewe mpaka akafa. Haiwezekani hiyo. Sasa yeye aombwa bwana mkubwa huyo mpaka kufikia kuombwa, kumbe kwa kafa kwa ugonjwa wa kuhara. Ni akili hapo? Hamna akili shekhi. Au kafa kwa njaa, alikuwa ana njaa maisha yake hali. Si ndio hao tunaowaona wengine wanakuja kuabudiwa. Mtu mmoja alikuwa na njaa, alikuwa maskini. Imekuwaje leo amekuwa na uwezo sasa wa kuwa sasa aweza kutoa karama na kutoa na kuwapa watu uwezo wa kupata kazi? Mwenyewe amekufa hana kazi, mkulima tu, mara apata mara hapati, afuga mara ng'ombe wake wamekufa kwa ukame. Si ndivyo walivyokuwa? Wewe ukisoma historia ya watu wa kale utakuta watu walikuwa wakihama miguro, historia za miguro ya watu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, utaona kuna sababu za kibinadamu, sababu za kimazingira. Kwa mfano, watu wanaweza kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa kuwa eneo hilo lilitokea mafuriko, watu wakaacha mji wakaenda sehemu nyingine, maana kilikuwa wamekaa bondeni. Au watu wamehama katika eneo hilo kwa sababu kuna ukame, mvua hainyeshi pale, maji yako mbali, Watu wakahama kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Wengine wamehama kwa sababu ya vita, wamepigana vita na makabila hawa na hawa, walikuwa wanaibiana mifugo labda au mazao, wakahama. Kwa hiyo watu wanahama kwa matatizo, na hao pengine wamekufa kwa matatizo, alafu wewe upeleka matatizo yako kwao. Uone kama una matatizo. Kwa hiyo nasema tena, huu ni ushahidi na ni ubainifu wa kuonyesha ya kwamba washirikina katika zama zote na kila mahali wanaabudu vile wanavyoviabudu kwa kufuata matamanio ya nafsi yao. Vinginevyo watuambie kwamba mtu akishakufa, hata kama alikuwa maskini fakiri kabisa, tutajua kwamba alikuwa analala kwenye kibanda kile, sasa huko aliko ni bwana mkubwa, amekuwa mfalme sasa, aweze kucontrol ulimwengu kutoka huko aliko. Subutu, dunia hii unazungumzia sio uongo. Alishindwa wakati yuko hai, na kuweza kashakufa. Hapa tupambana duniani kwa ambui kitu na yuko hai, kashakufa leo ndio aweza vipi? Yuko anayeweza zaidi. Sasa hawa wanafuata matamanio ya nafsi zao, hawana hoja yote. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hakuteremsha hoja yoyote kwa hayo masanamu yao na hiyo mizimu yao. Ukimuuliza sasa kiundani, sema bwana wengine wanabaki mambo ya imani hayo. Imani ipi? Imani ni ile iliyotoka kwenye vitabu vya Allah na ikaletwa na mitume, imani ya kweli kabisa. Tuiacha sisi, tunataka mambo ya hekaya na paukwa pakawa na story za ovyo ovyo zisizo na maana. Haya, hiyo ni aya 40 ilikuwa. Katika faida tunayoipata kwenye aya 42, kwenye aya 42 tunakwenda mbele kidogo. Jawazu listi'anati biman huwa madhinnatu kashfi al-ghumma, yafaa mtu kutaka msaada kutoka kwa mtu ambaye unaweza unadhania kwamba matatizo yanaweza kuondoka kupitia yeye. Yusuf alayhi salatu wassalam qala lilladhi dhanna annahu najim minhuma udhkurni inda rabbik, alimwambia yule ambaye alikuwa anayakini kwamba ataokoka katika wale wawili, nitaje huko kwa bwana wako, nitaje kwamba yuko kijana kule gerezani amefungwa kwa dhulma, nitaje mimi. Pana faida hapa kwamba yafaa mtu kutafuta sababu kama hizo na kutaka msaada kwa unayedhania kwamba huyu labda ataleta msaada, huyu labda, huyu labda, na sio vibaya. As-Sa'di rahimahullah ta'ala anasema wa minha annahu la ba'sa bilisti'anati bilmakhluq fi al-umuri al-'adiyya allati yaqdiru 'alayha bifi'lihi au qawlihi. Na katika faida zilizopo katika aya hii ya 42 ni kwamba hapana vibaya kutaka msaada kwa kiumbe katika mambo ya kawaida ambayo kiumbe anayaweza kwa kuyatenda kwa kitendo chake au kauli yake au ikhbarihi au kwa kulitulia maelezo, kama qala Yusuf alayhi salam lilladhi dhanna annahu najim minhuma udhkurni inda rabbik. Kwa hiyo jambo linafaa, wala haliko kinyume na tauhid. Bwana nifanyie maarifa basi huko. Wewe sio na mtu fulani, nifanyie maarifa basi, mpango na mimi kidogo, kama kuna kazi, kama kuna hiki, utafuta sababu. Aya pia inaonyesha kuna ushahidi wa kuwa mitume pamoja na fadhila zao na utukufu wao na ukubwa wao, na wao ni katika almustafauna al-akhyar, walioteuliwa, viumbe bora, lakini hupatwa na kusahau. Ule ubinadamu unawapitikia wakasahau baadhi ya mambo. Turuul ghaflatu wan-nisyan min an-nabii wal-alim wad-da'iyah wa ghairi, kutokewa na kusahau na kughafilika kwa mtume, kwa mwana wa chuoni, kwa dai na mwingineo, ni jambo lipo sawa. Na hii ni kinyume na vile wanavyotakidi ar-Rafidha Shia al-Ithna Ashariya kwamba maimamu wao wanajua Ya ghaibu wala hawasahau tangu kuzaliwa kwao mpaka kufa kwao. Na ndio maana ya maasum. Maasum ni yule ambaye hasahau tangu kuzaliwa mpaka kufa, hakosei wala hasahau. Sawa? Maana potofu kabisa au jambo potofu, itikadi potofu, si kweli. Na vitabu vyao vimeandika, sio kama amezuliwa. Haya, kadhalika katika hili tunapata ushahidi wa kufaa jawazu al-akhdh bil asbab lin-najati min al-bala'i wal fitan itharan lil-aqiba, kufaa mtu kutafuta sababu na kushikamana asbabu kwa ajili ya kutaka kuokoka usalimike na balaa na mitihani. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema fi hadhihi al-aya dalilun ala jawazi at-ta'alluq bil asbab wa in kana al-yaqin hasila fa inna al-umura biyadi musabbibiha walakinahu ja'alaha silsilatan وركب بعضها على بعض فتحريكها سنة والتعويل على المنتهى يقين. Katika aya hii kuna ushahidi wa kufaa kushikamana na asbab hata kama ikiwa yaqini ipo, kwa sababu mambo katika mkono wa yule mwenye kuyasababisha mambo hayo, sawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya kuwa ni silsila kama mnyororo, na akayapandisha baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Kwa hiyo kuyatingisha ni sunna, ndio njia tunatingishe, ni sababu, sawa. Kwa hiyo kufanya asbabu za kuokoka na balaa na fitan ni jambo linalofaa na ni katika utaratibu wa kisheria. Ngapi? Naam, nataka tufike sababu ngapi? Tosha. 52. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaibi wa anna Allaha la yahdi kaida alkha'inin.